Mungu akubariki kila unayetazama wakati huu. Ni Jumapili njema na yenye baraka, ukiwa uko nyumbani kwako unatazama Clouds TV. Mungu akubariki sana. Jumapili ya leo tunahitimisha siku ya tatu ya kupokea upako wa kujenga. Tumekuwa na wiki yenye baraka, watu wamefunguliwa, tumeona shuhuda zisizokuwa za kawaida. Kumbuka leo ni siku ya hitimisho. Siku ya kwanza ilikuwa Jumatano, ilikuwa ni siku ya kwanza ya kuanza kupokea nguvu na upako wa kujenga. Lakini siku ya pili ikawa ni Ijumaa na siku ya tatu ni leo tunahitimisha. Ibada ya kwanza imekwisha kuanza tayari na ibada ya pili inaanza muda sio mrefu kuanzia saa 3 kamili. Wewe ulioko nyumbani, kwa nini Mungu anataka upokee upako wa kujenga? Yamkini unasema, oh, mimi nimeshajenga nyumba. Ni kweli umejenga, lakini maandiko yanasema ye akeshaye pasipo Bwana akesha bure. Ye ajengaye pasipo Bwana ajenga bure. Yamkini ulijenga kwa akili zako, lakini ulijenga kwa nguvu zako, Bwana alikuwa hayupo. Ndio maana nyumba ulioingia haujajua historia yake. Maandiko yanasema kabla Joshua hajakanyaga ardhi ya Yeriko, alituma wapelelezi kuipeleleza nchi, kuipeleleza ardhi. Ile ardhi ya Yeriko alipeleleza. Yamkini ulijenga bila kupeleleza ardhi ambayo umekalia, na yamkini hiyo ardhi imekuwa chanzo cha maisha yako kuharibika, watoto wako kutokusoma, uchumi wako kuharibika, kazi, ndoa, mimba kuharibika. Nataka nikwambie kuna uhusiano mkubwa kati ya nyumba unayokaa na maisha yako ya kiroho. Maandiko yanasema katika kitabu cha Amos 3 mstari wa 11, atakuwepo adui akizunguka ardhi, akizunguka nchi, naye atateka nyara majumba ya watu na kuzishusha chini nguvu zao. Hili andiko huwa linanichanganya akili yangu kwamba yuko adui anapita nyumba mpaka nyumba akiteka nyara nguvu ya mafanikio, nguvu ya watu kusoma, nguvu ya watu kulala usingizi wa amani, nguvu ya watu kusonga mbele, nguvu ya watu kuzaa na kufanikiwa. Yuko adui anapita kwenye nyumba mpaka nyumba. Usipomjua huyu adui, unaweza kuwa unapiga mark time. Ni sawasawa unachota maji kwenye bahari ya Hindi, unataka kuyahamisha uyamalize. You can't win. Huwezi ukafanikiwa kabisa. Jumapili ya leo usikose kupokea neema na upako wa kujenga. Kitakachokuwa kinafanyika ni nini? Au kilichoanza kufanyika ni nini? Mungu atakuwa anakomboa nyumba yako, kwa sababu kuna watu wengine wanakaa kwenye nyumba au wanafanya biashara kwenye nyumba ambazo si sahihi. Hata kama umeokoka, hata kama una Yesu, hata kama ni Mkristo, ardhi unayokaa inaweza ikasababisha matatizo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 13, anasema najua matendo yako, unalishika sana neno langu, na pajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Pale alipouawa Antipa, shahidi wangu mwaminifu, aliyeuawa hapo akaapo Shetani. Kumbe Antipa alikuwa ni shahidi mwaminifu, alikuwa ameokoka, alikuwa na neno la Mungu, alikuwa anaenda kanisani, anatoa zaka, lakini aliuawa kwa sababu nyumba aliyokuwa anakaa ilikuwa ni makazi, ni makao makuu ya Shetani. Huwezi ukaenda kufungua biashara, unafungua sehemu biashara, unachukua tu jengo Kariakoo, unafungua biashara, kumbe unakokaa unafungua biashara kwenye headquarter ya wachawi. Unaenda kukaa kwenye nyumba ya chairman of Witchcraft Association and Blood Drinking Committee. Unaenda kukaa kwenye nyumba, huwezi ukafanikiwa. Siku ya leo tunakomboa nyumba yako. Wakati tunakomboa nyumba, tulikuwa na program kama hii. Bishop anaweza akatoa ushahidi na akatoa shuhuda. Tulikuwa tukipita nyumba hadi nyumba. Kuna nyumba moja tuliwapa watu chumvi ya upako, chumvi niliyoiombea, wakaenda kuweka. Nyoka zilitokea everywhere. Nyoka nyingi sana zilitoka bafuni kwenye tiles, nyoka 6 7. Zingine nyoka zinaanguka darini kwenye nyumba zingine. Ni ajabu, mtu anasema, naambia ulikuwa unakaa na nyoka hujui. Kuna mambo ya ajabu yanafanyika, na Jumapili ya leo nitakuwa nagawa chumvi ya upako kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye nyumba yako. Kama kuna mambo yalikuwa yamezindikwa, kama kuna mambo machafu yalikuwa yamefanyika kwenye nyumba yako, unaenda kukombolewa. Nataka nikwambie kuna nyumba nimekutana na watu wakiingia kwenye nyumba hawafanikiwi. Kuna watu wameingia kwenye nyumba kazi zikaharibika. Usicheze na nyumba unayokaa. Unaenda unachukua frame, unaanzisha biashara, hujui mwenye nyumba ni nani, hujui agano alilonalo. Hata kama umeokoka, kuna principle, Kuna sheria za kwenye ulimwengu wa roho, kuna kanuni za kukaa kwenye nyumba na ukafanikiwa. Ndugu mtazamaji wa Clouds TV, nataka nikwambie hivi, Jumapili hii unaweza kuwa umekosa Jumapili nyingi sana. Unaweza kuwa unasema mimi nipo mkoani. Hakikisha unapata upako, unapata upako huu wa kujenga. Upako huu wa kujenga, kuna kadi maalum nitakuwa nazigawa pia. Hizo kadi zimekaa kama ATM, nitazigawa kwenye ibada, utaenda kuziona. Unfortunately hapa sina, nitazigawa hizo kadi. Yoyote ambaye alikuwa anakosa nguvu ya kujenga ataenda kujenga. Nitagawa vitofali vidogo ambavyo utaenda kufukia kwenye kiwanja. Kwenye kiwanja chako ukifikia ndani ya miezi mitatu utakuwa umemaliza kujenga nyumba yako. Kuna Misri, Mungu amenipa ardhi nyingi sana katika jiji la Dar es Salaam. Ni wakati wako pia kupokea upako wa ardhi. Nataka nikwambie hivi, Jumapili ya leo usikose ibada. Upo mkoani, agiza watu wakuletee hii chumvi ya kuweka kwenye nyumba yako, chumvi yenyewe neema ya kujenga, au tofali kwa ajili ya neema ya kujenga, kisha watu wanakuletea, au kadi uilete, au unaweza ukawa partner kwa kuchangia ujenzi unaoendelea kwenye kanisa la Kingdom Embassy. Tambua tupo kwenye ujenzi, na maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18, nitalijenga katika mwamba huo, nitalijenga kanisa, wala malango ya kuzimu hayatazuilia. Tangu tumeanza kujenga ujenzi wa Mungu, nyumba ya Mungu, au nyumba ya hatima hapa Ubungo Riverside, hatujawahi kusimama. Kanisa ni kubwa sana, tumenunua majirani wengi, wengine hatujaanza kubomoa, wengine wanaondoka mwezi ujao, wengine mpaka mwezi wa 12 watakuwa majirani wengi wameshaondoka tayari. Tumenunua eneo kubwa sana, karibia square mita 25,672.63 zote zimeshachukuliwa, tumebakiza kipande kidogo kuikaribia lami. Huu ni mji wa hatima ambao Bwana anataka kukomboa. Nataka nikwambie tu, unavyojiunganisha na neema na msingi katika mji huu wa hatima ambao unajengwa mahali hapa kupitia sadaka yako ambayo unaweza ukaituma kupitia akaunti ya benki ambayo unaiona kwenye skrini yako, au kupitia namba za M-Pesa na Tigo Pesa unazoziona kwenye skrini yako. Unavyojiunganisha pia unapokea neema ya upako wa kujenga hata kuwa mbali. Pia unaweza kuwa uko Amerika, umetembelea Amerika, unakaa Amerika, unakaa Canada, unakaa Msumbiji, Botswana, lakini unashindwa kujenga, au nyumba unayojenga au nyumba unayokaa imekuwa na matatizo. Jikonekti na upako huu, jikonekti na neema hii. Jumapili ya leo sio ya kawaida. Nimeshuhudia nyumba za watu zikifunguliwa. Dada mmoja alikuwa anashangaa mimba zinatoka, mimba zinatoka. Nikamwambia nyumba unaokaa ndio tatizo, wala hauna pepo. Akaniambia kweli mtumishi, nyumba nzima tunakaa, watu wakishika mimba, mimba zinaharibika. Mwenye nyumba, kuna nyumba zinazuio, kuna nyumba zinazuio katika roho. Utaenda kuangalia shuhuda mbili tatu, kisha tukutane kwenye ibada leo. Ni upako na neema ya kujenga. Lazima ujenge. Kampeni hii ni kwamba yeye ajengae pasipo Bwana ajenga bure. Hii ni kampeni ya kuwapa watu viwanja, tu nyumba. Watu wanaenda kupokea Miracle House. Kuna watu nimewaombea wamepata nyumba za miujiza jiji la Dar es Salaam. Working with the angel of destiny to deliver your destiny wherever you are. We are so excited to give you a bad news to your enemy and a good news to your destiny. May this time, this season, may the Lord God host, God of hosts, God of heaven, visit your house as we are constructing the house of the Lord. I am with my team. We are building the house. The Bible says in the book of Matthew chapter 16, 18, I shall build my church and the gate of hell shall never prevail. As you can see now, we are building the house of the Lord. This is a mega project. God has given us grace. God has given us grace. Child of God, children of God, is not by might, is not by power. This is a grace of God. God has given us grace. We have the project to buy the whole street, the whole street. You can see this street, we are going to buy one house, another house. We want to construct the church of God, which is capacity of 50,000 people to sit together at once. I am with the pastor and bishop and other men of God here doing this work day and night. If you want to support this vision, you can be a partner of this mega project that has never happened in the land of Tanzania. This is the city of God. This is a church. This is a home, the seat of destiny, that God will be setting people's destiny Free. So make sure you be a partaker of the foundation of the construction of the city of destiny. May the Lord bless you. May the Lord give you favor. As you are contributing, you are partnering, you are sending your seed through the bank account that you see on the screen, through the number, through M-Pesa, through bank, through those numbers. May the Lord remember your generation. You're not building the house for Malisa. You are building the house of God, the city of destiny. And the angel of destiny will locate your destiny, whether the destiny of your marriage, the destiny of your generation, the destiny of your people will be located and set free. May the Lord bless you all. Men of God, you can speak a blessing. We are praying for you all. In Jesus' name, amen.
John, karibu tuambie nini imetokea kwako?
Okay. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa wakati natoka nyumbani nilikuwa nikisali nikiomba Mungu kwamba nitakapofika mahali hapa basi aweze kukutana na mimi na haja ya moyo wangu. Sasa wakati nakuja hapa sikumwambia mtu yote kitu ambacho ninacho. Kwa hiyo nilijikaza kiume nikaa nimekaa pale kwenye kiti pale nyuma ile kamera. Sasa wakati tunaendelea kuabudu, mimi niliamua kujishusha kabisa, yani kuwa wa kawaida. Sikuangalia nilichokuwa nimevaa wala nini. Kwa hiyo nilienda chini kabisa. Sasa wakati nimejishusha nikawa namwambia Mungu kabla ibada haijaisha, naomba Mungu wa Prophet Clear Malisa apite tu upande wangu. Yaani sihitaji kuombewa. Yaani yeye apite, akishapita mimi nitaamini kabisa kwamba nitakuwa nimepata kibali. Sasa kuna muda akawa amekuja mpaka pale kwenye feni, akarudi nyuma tena. Nikasema sasa ina maana Mungu leo mimi sifunguliwi. Basi kabidi tena nirudi tena magotini kuomba. Sasa kati naomba nikawa namwambia tena Mungu, naomba iwe na mimi ni mtumishi wako, ila nataka umtoe pale madhabahuni aje anifuate au aniite mimi pale. Kweli sasa wakati naendelea kuomba, Mungu akasikia ambacho nilichokuwa nimeomba. Prophet akaniita. Baada ya kuniita prophet akaniambia vile vitu ambavyo mimi nilishangaa, sikuwahi kumwambia mtu, ilikuwa ni siri yangu na kufa kiume mwenyewe.
Njoo, njoo. Wewe ni mzaliwa wangapi? Eh? Mzaliwa wa kwanza. Yesu anataka kuyakomboa maisha yako. Mungu ananiambia nataka kufungua, sogea mbele. Mtu unashughulika na nini? Kwa sababu naona maisha yako yameharibika. Mwezi wa 5 umesimama kazi. Hauna kazi. Na kwa sababu naangalia maisha yako, Mungu ananiambia nataka kuyakomboa na kuyafungua maisha yako. Una mtoto? Kwa sababu Mungu ananiambia ninapozungumza wakati huna hata shilingi 100, yani huna hata senti. Huna hata shilingi 10. Na hali ni mbaya, na ninavyoongea nisipokuombea, unaona kesho. Kesho. Unasemaje? Lini? Kesho. Kuna aibu ambayo unaenda kuipata kesho. Naona mwenyekiti wa serikali za mtaa. Naona mtendaji. Naona mwenye nyumba wako. Wanakutolea vitu vyote nje. Naona ukiwa unataka kupelekwa polisi. Naona usiku wa leo watu wamekaa na hasira, wamepanga jambo baya kuhusu. Mshakuwa unaishi maeneo ya huku Boko Boko au Tegeta? Uko vizuri na mwenye nyumba yako, unadaiwa kodi au? Ukawa na mkwepa. Zimebakia siku ngapi? Amekupa siku ngapi? Amekupa wiki moja. Hiyo wiki moja inaisha lini? Jumapili. Siku mbili zimebaki. Nilikuwa naona kesho. Maana kwenye ulimwengu wa roho hii kitu kimeshaumbika kama kinatokea kesho. Maana Jumapili hauko hapa nyumbani tena. Una maisha magumu, ila nikikuombea kodi unalipa shilingi ngapi?
Shilingi ngapi? Ndio nataka kutolea vitu nje. God will give you that money.
Mungu atakupatia hiyo pesa.
Kanisani unakuja ni mara ngapi? Ni mara ya pili. Sikulaumu. Kwa sababu nakuona hata kutoka Tegeta mpaka hapo umetembea kwa mguu. Kutoka Tegeta mpaka hapo. Nakuona ukiwa unatembea unakuja kwa mguu. Tangu saa 4 saa 5 umeanza safari. Ilikuja tu kuwahi ibada. Mungu anaambia uwezo ukatembea mbali kwa mguu kiasi hicho ukafika hapa. Asijibu maombi yako. Sometimes usitaki kujua watu wajue mambo yako, usitaki kuongea ongea sana watu wakajua mambo yako.
Muda mwingine
Zungumza na Mungu, Mungu anajua everything. Ukifika kanisani usianze kuzungumza zungumza kwa watu ni mimi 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 mimi. Don't explain yourself.
usijielezee.
Huyu kijana ametembea kwa mguu toka Tegeta mpaka hapa. Nitakupa hiyo hela kodi na nauli, sawa? God bless you. Rich. Mungu anaambia hivi na anaenda kupa kazi, hiyo kazi itarudi. Nyosha mkono wako kwake, nyosha mkono wako kwake. Sema Yesu, tunamwombea kijana. Jioni ya leo maisha yake yafunguke. Maisha yake yafunguke. Ninapokupa hiyo hela, maana yake hela haitakaa ikakauka tena mikononi mwako. The name of Jesus Christ, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. The name of Jesus Christ, kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Sema madhabahu ya mzaliwa wa kwanza
Madhabahu ya mzaliwa wa kwanza yaharibike kuanzia sasa.
iharibike kuanzia sasa. Kuna mtu yote anaitwa John, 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 John. Yohana, John. Nani anaitwa John? I hear John.
Nasikia John,
Amna mtu anaitwa John. Ndio anaitwa John. Yesu anaambia anaenda kupa kazi. Hoteli iliyokuwa unafanya kazi mwanzo inaitwaje? You're blessed.
umebarikiwa.
You receive job.
Kwa hiyo baada ya kuniita mbele na kunifungua, akawa amenitamkia kuniunganisha na watu wakubwa, na pia alinitamkia kuwa bilionea pamoja na kujenga. Nikawa nimeondoka na ile neno ambalo amenitamkia, nilishika neno lake nikaondoka nalo.
Aha.
Kwa hiyo sasa kati ibada imeisha, natoka naelekea nyumbani, ikabidi nichukue simu yangu nimpigie nyumba nimwambie niko njiani nakuja.
Aha. Mm. Niko full.
Niko full.
Ai! Yeah!
Aha.
Kwa hiyo yeye mwenyewe kwanza ikabidi ashtuke.
Eh.
Aniambie ni kweli au unanitania? Nikamwambia nakuja. Wewe niambie uko wapi?
Malisa baba lao.
Kwa hiyo mimi ikabidi nimfuate yule sehemu aliyokuwepo.
Kibabe sana.
Ongea mawili matatu, nikaa namuelezea baadhi ya vitu, akasema ah, ila wewe una Mungu kweli. Yaani wewe kweli kama unasali unasali. Sababu akanitolea simu yake ya WhatsApp, akanionyesha, akaniambia unaona huyu mtu? Yaani kwa namtafuta ni kesho ndio ilikuwa ni amsha amsha.
Si nimekwambia?
Kwa hiyo sasa baada ya kumalizana na pale nikashangaa ametoa na yeye hela kama ni shilingi 20,000 30,000 hivi nafikiri. Ambe basi na wewe utafanya nauli yako. Akanipa tena hela.